Naam, ujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Naam, karibu tupate kuenenda kwa pamoja. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha ili niweze kupasha haya ambayo niliweza kuyapata katika maeneo hayo. Naam, nilifika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nianze moja kwa moja katika eneo la Lulunga. Lulunga iko kule Narok, niweze kujuza yepi nilipatana nayo kule, na kabla basi nikujuze hayo, niruhusu nipate kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza ndio unajiunga nasi, hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akubariki zaidi. Narudia tena, if it's your first time, please naomba hivi, hapa chini kuna neno subscribe, just click your neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, weka comment yako hapa chini, alafu click thumbs up inamaanisha like, click notification bell na itakuwa vyema zaidi. In case you click neno subscribe, ambia sign in, sign in na Gmail account yako. Now, eneo la Lulunga Narok, kuna kisa kimoja kilitokea kule ambapo basi yasemekana kwamba kuna pasta mmoja wa hapa alidinda kulipia huduma za kinyozi kwa njia ya simu mtaani alipotakiwa kuelekeza pesa hizo kwa baa. Naam, yasemekana kwamba pasta alienda kwa kinyozi na akashughulikiwa vizuri, akamaliza, akasikia niko sawa, huduma hiyo ilikuwa sawa. Baada ya kumaliza akaambia jamaa anataka kulipa na simu, lipe. Jamaa akamwambia fanya hivi, juu naona ni wewe ninamalizia na nataka kwenda kuchapa chupa moja mbili hivi, lipa tu kwa baa hii iko hapa kando, lipa tu kwa hiyo paybill yao direct, ndio niende nichape chupa mbili alafu niendelee na kazi. Pastor akamwambia mimi ni mchungaji alafu nataka nikulipie pombe. Hapana. Pastor alikasirika, akaanza, unajua alikuwa na furaha, so anamharibia furaha yake. Akaanza kusema hapana, akaanza kuhubiria jamaa, akatoa Biblia, akaanza kumhubiria. Lakini finally kila alifanya akasema sikulipii kwa baa. Chenye alifanya akasema mimi nalipia huduma. Akaenda aka withdraw pesa, akalipa huyu jamaa cash. Akasema mimi siwezi kulipia kwa baa. Haya, lakini hizo pesa si jamaa bado aliendea kwa baa, lakini si alirudi akachanganya na zingine at least zenye alikuwa amepata mbeleni. Haya, anyway, angalikuwa ni wewe ni huyu pastor, ungefanyaje? Alifanya vizuri ama si vizuri? Tafakari zaidi. Ilifanyika eneo la Lulunga, Narok. Nikitoka kule basi nikavuka moja kwa moja. Baada ya kutoka Narok nikasonga tu hapo kando eneo la Nakuru. Nakuru kuna sehemu inaitwa London. Unajua nikisema London usifikiri naongea kuhusu London ile unajua. Naongea kuhusu London Nakuru. Naam, hapa Nakuru kuna polo mmoja wa hapa alishangaa mkewe alipokataa kupika na akampa pesa aende kula hotelini ili apate muda zaidi wa kucheza pata potea. Haya. Kulingana na habari ni kwamba polo huyo alifika kwa nyumba na kumkuta mkewe akikodolea simu yake macho akishiriki kamari. Akamuuliza, wapi chakula wewe? Kwani tunalala njaa leo? Jamaa alimuuliza mwanadada kwa hasira. Mkewe alitoa pesa kwa kipochi chake na kumwambia aelekee hotelini. Nina shughuli nyingine hapa ya kusaka hela, jisort huko kwa chakula, mkewe alimwambia. Yaani mama ameingilia kwa kubet na kuingia kwa simu to an extent anaambia mzee fanya hivi, wewe ndio kule hotelini, sitaki ku waste time. Umekuwa hapo mchana kutwa, si ungecheza basi hiyo mchana? Yaani ungoje tu mzee akikuja ndio kabisa huwezi pika chakula aende kwa hoteli. Na hivyo ndivyo watu anza, na hivyo ndio ndoa huharibika. Kwa hivyo haya imefikia hapo. Haya, jamaa ikabidi aende kule hotelini kwa sababu mke ana bet. Haya. Naam. Na vile vile pia nikitoka kule nikasonga mpaka eneo la Kinango kule Kwale. Kinango kule Kwale, kuna polo mmoja wa hapa alilalamika kuwa mama ya mkewe wa zamani alimroga ili asioe tena baada ya kumtimua binti yake. Huyu ni mtu ambaye alikuwa ameoa alafu akafika mahali akakosana na binti yake, binti ya mama, wakaachana. Na baada ya kuachana, sasa jamaa anadai kwamba ni mama ya huyu binti alikuwa ameoa kwanza ndiye alimroga asioe tena. Marafiki zake akamwambia, wewe acha za ovyo wewe. Mwenyewe unalewa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unasemaje ni mama amekuroga? Si mama amekuroga, ni hiyo ulevi basi ndiye amekuroga. Wachana na ulevi ndio uoe. Utakaa na msichana wenyewe vipi na unalewa kuanzia asubuhi mpaka jioni? Kwa hivyo vizuri marafiki kama hawa wanakuambia ukweli. Waacha kulewa tu ovyo ovyo na chapa kazi. Naam. Unapotafakari juu hayo mpendwa msikilizaji, niruhusu nimalizie katika eneo la Kilungu Makueni. Naam, yasemekana kuna waumini waliofika kwa boma la pasta wao walilazimika kurudi baada ya kumpata pasta huyo akimgombeza mkewe. Waumini hao walikuwa wamemtembelea pasta kwake waliposhuhudia kisanga hicho. Walipofika kwake walipigwa na butwa kupata pasta akimrushia mkewe maneno makali yasiyochapishika ama yasiyosemeka. Naam, unajua mara nyingi ukiona pasta Familia yake wakikuja kanisani wametulia, unafikiri ni malaika, hata hauko sana. Kwa hivyo wacha usipigwe na butwa mpaka ufike mahali backslide. Eti kwa sababu pastor amegombana na mke wake. Ngaje pastor pia being a leader, kuna pahali nahitaji ukuwe na self control as a pastor, as a wife, a pastor's wife. Lakini pia nasi kama waumini tujue kwamba pastors huwa wanapitia changamoto. Don't expect them to be angels. Usitarajie kwamba ni malaika, hata haupitia mambo. So please, na usiwe mwepesi wa kusambaza tukishapata story kama hiyo. Tuwafunike wachungaji wetu kidogo, au sio? Tuwaombee, na hiyo ni sababu ya tosha yako wewe ambao unanisikiliza na kutizama kuwa mtu wa kuombea wachungaji. Wakati ambapo unaona mchungaji, waombee, ombee ndoa za familia na ndoa za wachungaji, itakuwa vyema zaidi. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Usiondoke hapa kabla usubscribe. Hapa chini kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo narudia tena, subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share, alafu weka comment yako hapa chini, click thumbs up inamaanisha like, na vile vile kuna alama ya kengele, notification bell, click hiyo, nitakuwa vyema zaidi. God bless you. Subscribe Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi, au sio? Subscribe na bye bye.